Master ni Mheshimiwa Rais, anaye interpret na kudefine vizuri ni Mheshimiwa Waziri Makamba. Kwa hiyo kwa hilo pia tumpigie makofi kwa namna pia ambayo anafanya kazi. Shughuli za TANESCO zinaanza kujidhihirisha. Waingereza anasema if we can take a short tour back to our history, we can reverse back up to 1933. Mpaka miaka hiyo 1900 almost na 33. Tunaanza angalau kuanza kuziona shughuli za TANESCO. Miaka 1936 wakati wa construction ya baadhi ya mabwawa mpaka miaka 1959 wakati maandiko yanasema wakati huo Tanganyika ilikuwa inafanya production ya megawatt almost 17.5 tu, na mtandao wake ilikuwa imeunganisha almost kilomita 400 basi, kabla ya mwaka 1964 wakati wa kuestablish sasa shirika lenyewe. Lakini leo ukiangalia, ukifanya hiyo comparative study, utaona kabisa kwamba kwa kweli Tanzania imepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo katika masuala mazima ya kuconnect umeme karibu kila mahala. Na kwa hiyo hili pia tupigie makofi sana sekta hii kwa kazi pia kubwa ambayo wameendelea kuifanya. Salamu za mkoa wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Waziri, jana nilikuwa ziara kwenye eneo letu moja kule Kigamboni. Kuna eneo pia kule linaitwa Kisarawe tu. Lile eneo tayari kuna kiwanda kinachozalisha transformer hizi. Lile eneo lina kiwanda kinachozalisha, kina kiwanda kinaitwa Africab. Lile eneo kuna kiwanda ambacho watu wanajenga kwa ajili ya kuzalisha vifaa vya electronics. Lile eneo lina kiwanda ambacho wanaanza kujenga watu wa Master Cable. Lakini nimegundua kuna viwanda zaidi ya 40 ambavyo vitakuwa kule Kisarawe tu. Sisi ombi letu kama mkoa ni angalau sasa muone namna ya kupeleka substation kule ambayo inaweza sasa kupunguza changamoto kwa sababu ya wingi wa viwanda ambavyo vitajengwa kwenye ule upande wa Kisarawe tu. Na mkishatufanyia hivyo, sisi Dar es Salaam tutapona. Dar es Salaam ni wadau wakubwa sana wa shirika hili ambalo Mheshimiwa Waziri na wizara unaiongoza. In Dar es Salaam we have almost a total population of not less than 5 million 300 people. Na ambao hawa watu wote hawa ni wadau wa umeme. Lakini taasisi zingine kama DAWASA na vitu vingine vyote viko hapa Dar es Salaam na vyote vina demand umeme. Ukienda hata kule bandarini ambako leo watu wanapiga kelele, kote kule kunahitaji umeme ili vile vifaa vifanye kazi. Kwa mfano SSG zile ship to shore gantry crane zinahitaji umeme. Ukienda hata vifaa vingine vile tunaita rubber tire crane, rubber tire gantry crane zinahitaji umeme. Sasa sisi kama Dar es Salaam, kama wadau wakubwa wa masuala haya ya umeme, tunahitaji muendelee kufanya transformation kubwa ili nchi yetu iweze kukimbia sana. Na la mwisho, Mheshimiwa January Makamba, wewe inawezekana miongoni mwa mawaziri wachache ambao huwa mnarushiwa sana mishale. Don't bother about mishale. Wewe be focused. Wazungu wanasema be consistent to the purpose. Usipoteze focus yako. Mheshimiwa Rais anataka kuona matokeo, sio kujibu kelele. Anataka kuona matokeo. Dar es Salaam tukipiga kelele, jenga substation. Tukipiga kelele, washa umeme. Mambo yamekwisha. Baada hapo kelele zitajiishia zenyewe. Kwa hiyo the secret of success is consistency of purpose. Be consistent to the purpose kama ambavyo umeendelea kufanya. Tumpigie makofi sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. All in all, mkoa wa Dar es Salaam upo salama na kwa kweli tunawakaribisheni sana. Feel at home kwamba hapa Dar es Salaam sisi ni wadau wakubwa na wenzangu wa wilaya wako hapa, na tutaendelea kuunga mkono juhudi zote kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti wa bodi umesema, na sisi tunafarijika sana kuona kwamba watu wetu katika mkoa watakuwa wana malalamiko tena. So whenever they cry, tunaamini kabisa kwamba TANESCO itatufuta machozi kwa sababu itakuwa imekwisha waunganishia kwenye kile kilio chao ambacho wanalia.